Ni mmoja kati ya watu ambao wameleta shauri hili mahakamani. Kwa lugha rahisi kabisa ambayo hata mtu ambaye hajawahi kusikia neno sheria ataelewa, ni kwamba tumekuja mahakamani kwa sababu sheria ya Tume ya Uchaguzi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza sehemu C kimetoa majukumu kwa tume kusimamia pia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 sehemu E imetoa jukumu kwa Tume ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yoyote yale itakayopewa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Bunge limetunga sheria hivi karibuni na limetoa mamlaka hayo kwa Tume ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulitarajia kwamba kutokana na maelekezo yale ya sheria, Bunge lingeweza kutunga sheria nyingine ili kutoa utaratibu wa namna ambavyo uchaguzi utasimamiwa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Badala yake, serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI wameenda wamejitungia vikanuni na wamejipa mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ukija katika mifumo ya kawaida tu, hata mifumo ya kisheria, katika kanuni za haki, huwezi kuamua jambo wakati wewe ukiwa na maslahi na jambo hilo. Kuna kanuni kwa lugha ya Kilatini inasema nemo judex in causa sua. Hauwezi kuwa mwamuzi wa jambo lako wewe mwenyewe. TAMISEMI inaongozwa na waziri ambaye ana maslahi na uchaguzi huu. TAMISEMI iko chini ya rais ambaye naye ana maslahi ya moja kwa moja. Ndio maana tulipambana na tunaendelea kupambana kupata tume huru ya uchaguzi. Pamoja na mabadiliko kidogo ambayo tumeyapata, tulitarajia tume huru ingeweza kusimamia au tume tulionayo ingeweza kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kupoka mamlaka ya tume. TAMISEMI imepoka mamlaka ya tume katika kusimamia uchaguzi. Tunafahamu moja kati ya maadui ambao Rais Nyerere alitueleza ni pamoja na ujinga, maadui wa nchi hii. Lakini sio ujinga wa namna hii kwamba TAMISEMI inaweza ikatupa uchaguzi ambao ni huru na haki. Kwa Mchengerwa atafute majukumu mengine ya kufanya. Wizara ya TAMISEMI ambao sasa hivi wanazunguka huko kuandaa uchaguzi, hawataandaa uchaguzi huu kwa sababu sisi tumekuja mahakamani kama sehemu ya utaratibu, lakini kila kitu kiko wazi kwamba hawana mamlaka ya kisheria, na hata katika misingi ya haki tu ya kawaida hawana uwezo wa kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo tunaamini hata mahakama hii itaweza kutoa haki na itawazuia wasio wasimamizi wa uchaguzi huu, na badala yake tutapata chombo ambacho kitasimamia uchaguzi, ambapo sheria imeelekeza wazi kwamba ni tume.